Vijana wetu tegemeo letu.
Eneo la Mwakirunge.
Eneo la Mwakirunge. Leo tumefika katika eneo la Mwakirunge. Tumefika katika eneo hili kwa ajili ya kuwatembelea mayatima kama hawa ambao mnawaona, na tumefika hapa na shilingi 10,500. 10,000 hizi na 500 zimetoka kwa group kutoka nje ya nchi ya Kenya, grupu ambayo inajiita grupu la Imo Vituko Malindi. Hatujui lina vituko gani, lakini ndivyo wanavyojiita. Na pia wakati nilipokuwa naondoka katika eneo la Fort Jesus kuelekea katika eneo hili, nilipambana na mwanafunzi wangu akanipa shilingi 500. Nikamwambia basi hii shilingi 500 naona uiambatanishe na pesa hii ya mayatima, lakini iwe itanisaidia katika usafiri. Na alhamdulillah 500 kama hii imeweza kunisaidia au imeweza kutumika katika usafiri kuanzia Fort Jesus mpaka katika eneo kama hili. Jazakumullahu khair, Mwenyezi Mungu awabariki nyote ambao mnaoshirikiana na sisi katika kusaidia mayatima, kufukua visima na kufanya khairati nyingine. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu kuendelea na kheri kama hii, na pia Mwenyezi Mungu awalipe kheri, awahifadhie familia zenu, awahifadhie watoto wenu na awape kheri ya duniani na kesho akhira.
Alhamdulillah wal minna alaina. Huyu ndugu yetu Muislamu ametutembelea hapa na akatukabidhi amana 10,500. Hatuna la kusema isipokuwa tunatoa shukurani kwa Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu awabariki. Na kwa majina naitwa Ustadh Ali Hussein, na yako mengi inshallah tutazidi kushirikiana. Changamoto kubwa hapa watoto markazi iko, lakini tunataka tukitarajia inshallah fence kuwe na security, na wahudumu wa hapa pia hawana mishahara wanaopata, wamejitolea. Inshallah tutashirikiana mengi zaidi hayo kwa uchache, lakini jazakumullahu khaira.
Kuna wanafunzi wangapi?
Kwa wanafunzi 40.
40, walimu wangapi?
Walimu watatu na mpishi mmoja.
Twazidi kuwapa shukurani nyote ambao mnaoshirikiana na sisi kwa ajili ya kusaidia vijana wetu, mayatima wetu, wajane wetu na kusaidia kwenye khairati mbalimbali. Mwenyezi Mungu awabariki. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.